Wekundu wa Msimbazi Simba wamempata CEO ambaye anaenda kuchukua nafasi ya mwanamama au mwanadada Barbara Gonzalez ambaye alihudumu kwa kipindi chake na mwisho siku wakati ulipokuwa umefika yeye akatangaza kwamba hataweza kuendelea tena kukiongoza katika nafasi ya CEO kwa maana klabu ya Simba. Kwa hiyo Barbara Gonzalez tarehe 10 mwezi wa 12 alitoa taarifa yake kupitia mitandao ya kijamii ambapo aliposti barua yake ambayo ilitoa taharuki kwa baadhi ya watu, lakini mwisho siku ikaonekana kwamba ndivyo ilivyo, na kikubwa ni kwamba mkataba wake ulikuwa umeisha, lakini kwa sasa amepatikana CEO mwingine ambaye anafahamika kama Imani Kajula, moja kati ya watu ambao walishawahi kushirikiana na Simba katika masuala mbalimbali ya ujenzi wa timu ya Simba katika masuala ya masoko na kuongeza kipato ndani ya Simba, branding na vitu kama hivyo, lakini mwisho siku na uwezeshaji ndani ya Simba. Na Kajula alitumika kwa kupitia kampuni ya EAG Group ambayo ilikuwa chini yake akiwa kama mkurugenzi wakati wa kipindi cha Rais Evans Aveva. Imani Kajula walikaa mezani na kusaini mkataba ambao ulikuwa unakutanisha pande hizi mbili kati ya Simba na EAG Group ili kufanya kazi pamoja. Na kipindi hicho wakati Kajula anatua Simba kuandika mkataba, alikuwa ametoka kuhudumu katika klabu ya Arsenal ambako alikuwa anahudumu kazi hiyo hiyo kwa maana ya kuongeza mapato na masoko na masuala mengine kama hayo, lakini mwisho siku akawa ametua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kupitia kampuni ya EAG Group ambayo ilikuwa chini yake. Chini ya uongozi wa Rais Aveva, kama ambavyo niweza kusema, waliingia mkataba ambao mkataba huo ulikuwa ni wa miaka 5. Na kwenye mkataba huo kulikuwa na mambo mengi ambayo walitakiwa kuyafanya ili kuweza kuiboresha Simba iweze kufikia mambo makubwa. Kimoja kubwa sana ni kuongeza mapato kwenye klabu hiyo. Imani Kajula, kuna moja kati ya spichi zake mara baada ya kusainishiana mkataba akapata nafasi ya kuzungumza kitu ambacho alizungumza wakati huo tunazungumza ilikuwa ni mwaka 2015, ndipo alikuwa anazungumza kuhusiana na yale ambayo yamefikiwa na jinsi ambavyo matumaini yake na impact yake ambayo anataka kuipeleka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, maono na vitu vingine kama hivyo. Imani Kajula alipata kusema kwamba mwakani Simba itafikisha miaka 80, lakini kiuchumi Simba haiendani na hadhi hiyo. Sasa katika mkataba huu tunataka kufanya mapinduzi makubwa ya kiuchumi kwa klabu kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Na hii ni kauli ambayo alisema wakati wakisainishana mkataba Mei 2, wakati Simba na EAG Group wakikaa pamoja kujaribu kufikia malengo. Na upande wa Simba rais akiwa Evans Aveva, na upande wa EAG Group ilikuwa upande wa Imani Kajula. Na mwisho wa siku kwa upande wa Aveva naye alikuwa na jambo la kuzungumza mara baada ya kusainishana ile mikataba. Kuna jambo akaja kulizungumza, hasa akionyesha imani kubwa kwa Imani Kajula. Na imani hiyo ilikuwa inatokana na jinsi ambavyo Imani Kajula alikuwa ametoka pia kuhudumu katika klabu ya Arsenal. Kwa hivyo watu walijua kwamba pengine mambo yatakayotoka kule yataweza kuja Tanzania na yanaweza kafanya vizuri na mambo mengine kama hayo. Sisemi haya kufanyika, pengine kuna watu wengine wameyaona yale makubwa na mwendelezo wake mpaka dakika hii wanaweza kutoa ushahidi, lakini kwa yale ambayo watu walitamani kuyaona kwa ukubwa zaidi, sidhani kama kuna mtu kaweza kuyaona kwa ukubwa huo. Lakini kwa upande wa rais wa kipindi hicho wa Simba Evans Aveva, yeye alikuwa na imani sana kama ambavyo nimesema kuhusiana na mkataba huo kusainiwa dhidi ya Simba na EAG Group chini ya Imani Kajula. Yeye alisema kwamba kwa kupitia mkataba huo Alipanga kuhakikisha mradi ule ujenzi wa uwanja wa Bunju unatekelezeka. Lakini sisemi kama ulifikia wapi, hakufanya chochote, lakini mwendelezo wake mpaka dakika hii unaonekana, inawezekana ukawa ni mwendelezo wa Evans Aveva mpaka kufikia hapo ambapo umefikia. Kuna jambo ambalo pengine lilichangiwa na pengine kuingia kwenye hali ya misukosuko, pengine ndipo ambapo kulifanya mambo, baadhi ya mambo yasikae vizuri, lakini mwisho wa siku ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini moja kati ya vitu vingine ambavyo vilikuwa vimeingizwa na mpango wa CEO wa sasa hivi wa Simba, ambaye kipindi hicho alikuwa mkurugenzi wa EAG Group, ilikuwa ni kwa mchezaji bora ambaye alikuwa anapewa gari la kisasa. Lakini pia kwa mchezaji bora kijana yeye alikuwa anapata milioni 5. Yaani ukipata tuzo ya mchezaji bora kijana ndani ya Simba ambayo ilianzishwa na kampuni ya EAG Group pamoja na Simba kwa kuridhia wote pamoja kuona kwamba kufanyika utaratibu, ndipo utaratibu ukaanza kwa maana ya mchezaji bora kujipatia gari la kisasa, lakini pia mchezaji kijana kupata shilingi milioni 5, huku mchezaji mwenye nidhamu kupata milioni 2 sambamba na mchezaji mashuhuri yani kwa maana mchezaji aliyetukuka, mchezaji mwenye heshima ndani ya klabu hiyo, aliyetumikia klabu kwa heshima kubwa, alikuwa anapata kiasi hicho cha milioni 2 kutoka kwenye mipango hiyo ya kampuni hizo mbili, kwa maana ya Simba pamoja na EAG Group, ambapo walikuwa wamefikia makubaliano. Lakini kwa wote ambao walishinda tuzo wanajipatia simu za kisasa aina ya Huawei. Lakini Julai mosi mwaka 2015 ambapo Simba kwa kushirikiana na EAG Group walikuwa wamezindua kadi za bima ya maisha, ambayo hiyo bima ilikuwa inahusiana na mwanachama. Mwanachama unapojiunga unatoa shilingi 25,000 ambayo inajumuisha pamoja na hela yako ya mwaka. Kwa unalipa 25,000 unakuwa tayari umeingia kwenye mfumo wa bima. Na pia wakaenda mbali zaidi, wakaenda kuwagusa mpaka watoto. Watoto nao waliguswa katika bima hiyo, na mtoto aliingia moja kwa moja kwenye bima ya kulipia. Walimfahamu kama mwanachama, akilipa bima tu anakuwa kama mwanachama naye pia, pamoja na utoto wake na mambo mengine kama hayo. Yote katika yote tuko tunamzungumzia Imani Kajula ambaye ni CEO kwa sasa hivi wa Simba, ambaye tarehe 26 ya mwezi wa kwanza ametambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya Simba Sports Club, kuwa CEO, kuchukua nafasi ya mwanadada Barbara Gonzalez ambaye kwa sasa rasmi atakuwa amekaa pembeni kwenda kwenye majukumu mengine ambayo yeye nadhani atakuwa ameaseti tokea akiwa katika nafasi mbalimbali za Simba, yakiwepo pia uteuzi ambako ni mjumbe katika vitengo vya huko katika mamlaka ya CAF. Kwa hiyo inawezekana ajipima kaona sasa nimeingia kwenye viwango vingine, basi natakiwa nielekee hatua hizo ambazo pengine inawezekana ni huko ambako kapata nafasi. Kwa hiyo Barbara Gonzalez ndani ya Simba kafanya mambo makubwa kwa namna moja ama nyingine, lakini kaingia Imani Kajula ambaye ataenda kuchukua nafasi hiyo na kuongoza wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye nchi ya ahadi ambayo pengine inaweza kafikiwa au kwa vikwazo 1 2 3 inawezekana pia isifikiwe, lakini malengo hayawezi kuwa yanaishia kwenye miguu yako. Kila siku lazima una malengo mapya, hata kama yasogei lazima uyasogeze kwa nguvu. Ndivyo ambavyo unaweza kusema Simba wameleta CEO mpya ambaye ni mwana mpenda soka, mwana michezo. Kwa hivyo naamini pia kutakuwa na mabadiliko makubwa licha ya jitihada ambazo Barbara Gonzalez alizifanya, lakini Imani Kajula naamini pia atakuwa na nafasi yake ya kufikisha ndoto ya mafanikio ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi jina langu naitwa Lugano Israel. Subscribe kupitia Value Sports ili uweze kufahamu mambo mengi, kwa sababu Value Sports inakupa nafasi ya kufahamu uthamani wa michezo na habari za kimichezo. Kama haitoshi, Kufahamu makala na mambo mengine kama hayo, zile story zile nyeti za ndani kabisa kuzifahamu kupitia Value Sports. Lakini kikubwa zaidi pia kuna kikengele pale, kibonyeze kile ili unakuwa wa kwanza kupata taarifa na kupata notification kwa chochote ambacho kinakuwa kinatokea. Jina langu naitwa Lugano Isaya. Asante kwa sana kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia Value Sports, lakini pia na Lughie Sports.